Yo, bana Mr. Ndemi hapa. Leo nilitaka kusema na wale wote ambao wanaamini mawazo yao, wale wote ambao wanaamini kwenye safari yao, lakini wale wote ambao wanaamini kwenye vitu wanavyovifanya. Licha ya kuwa utapingwa, kuna changamoto nyingi, lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba endelea kuamini unachoamini, kwa sababu hii dunia kila mmoja anatafsiri vitu kulingana na amesimama upande gani. Amini upande uliosimama, amini sehemu ulipo, amini ni salama, endelea kuamini unachokiamini. Siku zote mi huwa naamini kwamba siku ukiona tumeamka wanadamu wote tunaelekea upande mmoja, basi mi huwa naamini ndio itakuwa mwisho wa dunia. Lakini ukiona kwamba huyu ameamka anaenda Kigoma, yule anaenda Mwanza, yule anaenda Dar es Salaam, yani tofauti tofauti, so hata mawazo tupo tofauti tofauti. Lakini bado naamini kwamba Mungu hajasitisha kuumba watu wenye uwezo. Mungu hajasitisha kuumba manabii. Huenda hata watu wengi ambao waliandika vitu ambavyo leo tunaviona vya msingi sana kwenye hii dunia, kipindi cha dunia yao au nyakati zao, huenda kuna watu hawakuwaelewa kabisa. So nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hebu nenda kaitegee sikio ngoma ya Diccaz Tafsiri. Imebeba vitu vingi sana na unaweza ukajifunza vitu vingi sana kuhusiana na dunia. Then ukitoka hapo, hata ukiwa unapishana mawazo au mitazamo na watu, amini kwamba ni sahihi, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kutafsiri dunia kulingana na alipo. Iko hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi nakiamini, watu wengi au wapambanaji wengi hujipoteza kwa sababu ya kuzimeza tafsiri za watu wengine, then mwisho wa siku zinawakataa. Kwa mfano, mtu wewe injini yako ni IST, unamezeshwa na kuaminishwa wewe unaweza ukapushi meli kwa injini hiyo hiyo. So mwisho wa siku unapagawa, unajiuliza hii imekuwaje? Umemeza tafsiri ya watu wengine. So ni vizuri kujiamini na kuamini tafsiri yako. Kuna watu wanapitia changamoto za mitazamo ya watu wengine kwenye hii dunia kuwakatisha tamaa. Nikwambie kwanza, kuna kitu mimi nakiamini. Huwa naona kwamba kila mtu, mtazamo wangu, kila mtu ana dunia yake. Sema tu tuna share ulimwengu. Dunia yako ni vile ambavyo wewe unaiona dunia, na una haki ya kuwa sahihi vile ambavyo wewe unaiona dunia. So mtu ambaye atakuona wewe hauko sawa, huenda na yeye una haki ya kumuona hayuko sawa. So Diccaz, umemaliza humu kila kitu bana. Hii imekuwa sauti ya wapambanaji, na imani kabisa kupishana mitazamo sio kwamba inamaanisha inakupelekea wewe ni mjinga. Kuna mtu mwingine anaamini kwamba mwingine ni mjinga, yaani kitu anachokifanya hichi ni upuuzi, kitu anachokiongea yule ni ujinga, kwamba yeye ndio yuko sahihi. Hiyo ni tafsiri yako au ni tafsiri ya mtu. Kwa ukiamini unachokiamini ni fresh zaidi kuliko kuamini amini vitu vya wengine, kuadapti vitu ambavyo haviko kwenye dunia yako, kwa sababu wewe una haki ya kuifanya dunia vile ambavyo unataka iwe dunia yako. Ndio maana kuna watu yeye mafanikio yake, tukija kwenye mafanikio ya kuna mtu mafanikio yake ni kupata magari, kuendesha magari, kujenga majumba. Lakini kuna mtu mafanikio yake yeye ni kuwa na afya bora, kupanda miti.
Kusafiri duniani ni mafanikio. Na huwa naamini kwamba hakuna mtu ambaye hajafanikiwa, kwa sababu ulivyofika tu duniani ni mafanikio ya kwanza kwako na wazazi wako. So hizi concept za mafanikio ambazo zinawapa depression vijana wengi ni kuingilia kwenye dunia ya watu wengine. So kama unajiona huko inabidi upambanie. Lakini kama wewe mafanikio yako unaona tu labda ni kufanya biashara fulani ifike sehemu fulani, au ni kuwa mkulima nifike sehemu fulani, ni kupanda miti baada ya muda fulani watu wanikumbuke kwa hii miti, ni fresh, pia ni mafanikio. So mimi nilichokuwa natamani kuambia wapambanaji, tujiamini, amini ile mbegu ya mawazo inayokuja kichwani kwako, ule ufunuo wa mawazo unaofunuliwa ukiwa umekaa peke yako labda beach au sehemu ambayo imetulia. Ukiamini kile kitu ambacho kinakuja kichwani kwako, amini ile ni knowledge tosha na ni ufunuo wa dunia yako mpya, na ukikiishi unaenda kuishi. Asante, mimi naitwa Mr. Ndemi hapa. Tusiache kusikiliza wimbo wa Diccaz, Tafsiri, bonge moja ya wimbo. Hiyo ni mtazamo wangu jamani, ni mtazamo wangu kama wimbo unavyosema wa tafsiri. Kila mmoja atatafsiri dunia kulingana na engo alipo. Engo yangu mimi nasema hivyo, wewe engo yako inasemaje? Hebu tuandikie hapo kwenye comment.